Karibu sana kwenye hatua zetu muhimu za Napita Tu, ambayo siku zote huwa haikosi la faida katika yale ya maana zaidi ambayo si tunahitaji pia kusogezeana hapa na kuongezeana pia maarifa, kujua kuhusiana na vile ambavyo vinaizunguka na vipo pia katika dunia yetu hii. Mimi naitwa Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Karibu sana kwenye Napita Tu ya siku ya leo, lakini kabla haujaangalia wala hatujaanza ya kwetu, endelea kusubscribe kwenye channel yetu, lakini endelea pia kutuma maoni mbalimbali pia kuhusiana na kile ambacho sisi pia tumekuwa tunakiwasilisha japo kwa uchache, lakini naamini kinakuwa kinakufikia na wewe unakipokea. Leo kwenye Napita Tu tuna nafasi ya kufahamu kuhusiana na miongoni mwa yale ya ziada yaliyo jaaliwa kuwa nayo nchi ya Singapore. Kama ushakuwa unaisikia sana Singapore, basi leo tuna nafasi ya kuigusia na kujua kuna yale ambayo yanapatikana huko ambayo kama utakuwa ufahamu basi jukwaa hili litakuwa na maana zaidi ya kukuongezea hiko. Cha kwanza kabisa katika nchi ya Singapore ni nchi ambayo inasifika zaidi kwa kuwa nchi yenye viwango vya chini zaidi vya uhalifu. Yaani uhalifu katika nchi ya Singapore imekuwa chini sana, na hii imetokana na kuwepo kwa sheria zilizokuwa kali ambazo zipo kwa ajili ya kudhibiti swala zima la uhalifu. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinapatikana kule, lakini vile vile kuna maporomoko ya maji yaliyotengenezwa na wanadamu ambayo unaweza usiyaone sehemu nyingine popote, lakini kwa kujivunia watu wa Singapore wanayo maporomoko ya maji ambayo yanavutia zaidi duniani ambayo yana urefu wa mita 40 na yapo katika sehemu ya uwanja wa ndege unaoitwa Jewel Changi, na vile vile yapo katika msitu unaoitwa Cloud. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinapatikana pia Singapore. Lakini kingine pia wana sifa ya kuitwa jiji la kijani kwa sababu hujulikana Singapore kama jiji katika bustani ambayo ina muonekano wa kijani zaidi, ambayo hii ni mandhari ya kijani na mfano mmoja wa ajabu zaidi duniani ambao huu una miti na una miti kati ya mita 25 na 50 kwa urefu na hutumika kwa madhumuni mbalimbali. Hiyo pia ni moja ya sehemu ambayo ina sifa ya kuitia jiji la kijani. Lakini vile vile eneo lake la ardhi ni kubwa kuliko enzi za uhuru. Yani sasa hivi limekuwa limeongezeka, na hii imetokana na mwanzoni kuwa na kilomita 581.5 tu, lakini kwa sasa limefikia 710. Hilo ni eneo lake la mraba, lakini vile vile pia ni taifa ambalo linasifika kuwa na sherehe nyingi.